Geluno lenkai magilani.
We are peculiar. We need no introduction. And the color and splendor that you see on the outside tells the story of the Maasai people. Bold, beautiful, proud. Our culture is like an engraved statement that says we are different and content. This is the consistency that has earned us a place as icons of Kenya.
Hii culture yetu ni nzuri sana kwa sababu hata vile tunavaa huwa tunajivunia hii culture ni nzuri. Kwa hivyo hiyo mila yetu bado tunailinda, maana inapatia watoto wetu wakuwe katika malezi mazuri.
Yet, scanning through the days of my life, I see that even this seemingly unbreakable heritage is not immune to change. Time does change all things. This evolution of culture and lifestyle has brought about numerous improvements to the socio-economic living of the modern Maasai.
The Maasai culture means a lot to the Maasai community. But we are trying to change as time changes us. And that's why tunaishi hizi manyumba, hizi za suti mabati, tumetoka kwa ile OTC yetu. Haya, zamani walikuwa wanatoa hizi meno mbili, walikuwa wanatoboa huku, walikuwa wanatoboa huku. Saa hii hakuna. Tunawaambia hizi vitu zitakuja ziende pole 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 pole.
However, there is one thing that we haven't quite changed or improved: the rites of passage for our girls. Female genital mutilation, or FGM, is still rampant among the Maasai people, and it is eating into the futures of many girls, heavily impacting their ability to enroll in and complete school. Lucy Nashu longed to see more Maasai women complete their education and be more involved in society. Today, she's an advocate for girl child education and alternative rite of passage.
Hakukuwa na wasichana wakati huu ambao wako shuleni. Tukaona hata sisi wakati wa uzee wetu wasichana watakuwa wapi? So ikatuleta pamoja ili tupiganie msichana aende shuleni, ili na sisi tukitoka kwa walimu ama tutoke kwa viti ambayo tuko, tupate watu ambayo watakuja baada yetu.
The Alternative Rite of Passage, or ARP, is a community-driven initiative supported by AMREF Health Africa that retains the cultural celebration of a girl's transition into womanhood without the cut, early or forced marriage, as well as teenage pregnancy.
ARP ni njia mbadala ya kusomesha watoto wetu na community yetu haki ya msichana na pia kukeketwa kwa msichana kwa akili badala ya mwili.
Through the ARP program, a new narrative is being written in communities across Kajiado County in southern Kenya. A transition into adulthood with better opportunities for young girls to realize their full potential. Lucy Tayana, Joyce Senteu, Jeanette Nashipai, Sarah Koimerek, and Esther Tatai are some of the pioneer beneficiaries of the ARP program.
When I was 6 years old, that's when my elder sister got circumcised. And I really cried because it was so painful. She laid there on the bed for 1 month, if I'm not wrong, for 1 month. After 2 years, she got married. So I tried to imagine this is what I'm also going to go through. So I decided to go for alternative rite of passage, that is, instead of following this tradition of you get circumcised, you find a husband, get married, get children.
Ilivyokuja nikaipokea vizuri na nikasema kama kuna alternative then I don't have to go through hiyo pain yote na nini. Niliona kama ni at least ni mtu amekuja kunikumbatia when everybody else was running away from me. Nikaona kumbe kuna watu bado wako side yangu, wanakubali historia kwamba mimi sitaki kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo nilisikia kama vile wananisupport.
During the 4 days, the girls are taught on reproductive health, the dangers of female genital mutilation, Maasai culture and traditions, as well as sexuality, health, and general life skills, among other topics. At the end of the program, they are given certificates to confirm their transition into womanhood.
Kila mwaka Huwa tuna ARP ambayo tunafanyanga Disemba, ambayo tunakutana na watoto siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu tunajumuika na hao wazazi, tunawasomesha na tunafanya hiyo sherehe ya kusema wasichana wetu wamekeketwa bila kupitia wembe.
ARP pia iko na all the steps of FGM in a girl, but imeerase ama imetoa the razor blade. That is the only step ambayo haijafanya, because in ARP wanachinja dume, there is a ceremony, wanapatia wazee, wanabless wazee na mashuka, sawa? And then there is milk and water that blesses the girls wawe wanawake. Unaona, kuna sherehe, wamama wanapewa maleso, wazee wanapewa, yani kuna ile step yote ambayo ilikuwa inafanywa, but ikifika wakati wa kukata, instead ya kukatwa, wanakuwa issued with the certificates. You are now a woman, you have attended ARP, you are a grown up without being cut.
Ilikuwa furaha, ilikuwa sherehe, yani ilikuwa sherehe kubwa. Tulifurahia, tukaimba, tukafurahia, yani tukasherekea. Kusherekea ni kama tulikuwa tunasherekea ushindi wetu kwa sababu hatukupitia hiyo system, hatukupitia kukeketwa. Na tukakuja tukabarikiwa na wazazi wetu, wakatuombea, wakatupatia baraka zao, kumaanisha nao pia walikubali ya kwamba tusikeketwe.
Through AMREF Health Africa's ARP programs, over 20,000 girls in Kenya and Tanzania have found safe transition into adulthood while also learning to play their part in sustaining the Maasai culture for posterity. ARP provides a safe option where girls can get educated, empower themselves, and become role models to their young sisters.
Many girls from our village, they look at me and say, "I want to be like that teacher from that house there. She has not been circumcised. She's still going through her studies well." But for most of us, most of them are married. They have not yet completed their education.
Unakuta kama hawa kuanzia 6 mpaka 8, unajua wanajielewa kiasi. Sasa unakuta wanakuuliza maswali, umefanya aje ama umepitia nini? Kwa kuna wale tu wametoka katika background ambazo ni za chini. Sasa wanaona after class 8 they not achieve. Unakuta sasa wanakuja wanakuuliza, wanatamani kujua ulifanya nini ndiposa ukafika mahali ambapo umefika.
Wale ambao nina socialize na wao huwa wanani admire, na through talking to them they want to be like me. Wanasema kumbe it's not a must mtu ucircumcisiwe ndio ukuwe successful in life. Nawaambia yeah, it's not a must. Unaweza ukakuwa tu mwanamke venye unataka kukua, just from inside you. Huyo mwanamke mwenye wewe unataka kukua, you can be that woman hata bila kucircumcisiwa. Ninawaambia kwamba kuna hiyo alternative right, passage right ambayo inampatia mtu mwanamke nguvu ya kuweza kuendelea na maisha hata bila kupitia circumcision.
The stories of ARP beneficiaries are increasingly helping to reduce the stigma against uncircumcised women. Through this thoughtful and culturally fitting program of education and skills development, the beneficiaries successfully step into their adult roles and serve their communities in many more different ways.
Ni kweli watu wao wanasema kwamba eti msichana asipokeketwa hawezi kuzaa. Wanasema kwamba eti ili akuwe mwanamke kamili lazima awe amekeketwa. Lakini mimi sijakeketwa na nimeolewa vizuri, niko na bwana, tunaishi na yeye vizuri and we are enjoying life. Alafu pia niko na watoto.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaletwa sana, watu walikuwa wamejijengea hayo mawazo kwa sababu ya ufinyu wa uelewa waliokuwa nao wao, wameaminishwa hivyo pasipo na misingi pasipo na sababu za kimsingi ya kuamini hivyo.
Female genital mutilation robs young girls of their aspirations and innocence. It robs communities of educated and better capacitated girls. And it robs countries of potential manpower that could make a difference. But now, there is a new dawn. Dreams are being realized, one girl at a time.
ARP imetusaidia sana kwa sababu kama singeenda shule, kama hata singe join shule, singewahi pata nafasi ya kufanya nini, ya kuachieve ile dream ambayo nilikuwa nataka ya kukuwa mwalimu.
Kuna watoto wengi saizi wasichana ambao ni lawyers, na since miaka ambayo sielewi, sijai sikia mimi msichana Magadi Division ambaye ni lawyer.
But kupitia hiyo education, ARP na nini na nini, tumeweza kuona lawyers, tukaona watu wasichana ambao wamemaliza shule wamekuwa teachers, teachers wa primary, teachers wa secondary, nurses. You see, so tumeona matunda.
I foresee hii group ya wasichana wetu ambayo wamemaliza shule wata change the community, wakubali yale ambaye inatakikana kwa kisasa.
Ni vizuri twende na mabadiliko yanayojitokeza kwa wakati ambao tunaishi. Tusing'ang'anie vitu ambavyo tumevizoea kwamba labda vilifanyika hivyo tangu enzi za mababu, vilifanyika hivyo, lakini sababu zake hazijitoshelezi. Na kwa kuwa tunaona tunachoambiwa na kufundishwa sababu zinajitosheleza, basi ni lazima tubadilike ili tuweze kwenda na mabadiliko ambayo yanatukujia au yanatupata kwa sasa.